Sasa tuachane na taarifa za utekaji nyara. Shule kote nchini zinafunguliwa kwa muhula wa kwanza kuanzia leo hii. Shule zinafunguliwa wakati shule kadhaa zikabiliwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwa ni uhaba wa madarasa ya gredi ya 9, baadhi ya shule zikiwa bado hazijapokea vitabu kwenye mpango wa serikali, miongoni mwa changamoto nyingine. Katika kaunti ya Makueni, baadhi ya shule tayari zimenufaika na vitabu na ujenzi wa madarasa mapya kutoka kwa serikali ya kitaifa. Shule ya Unoa ambayo ni mojawapo ya shule za umma zenye wanafunzi wengi kwenye kaunti ya Makueni ikinufaika na madarasa manne na vitabu kwa gredi ya 9. Mwalimu Mkuu Wilfred Asila akieleza kwamba wapo tayari kuanza masomo yao muhula huu.
You can see from the background, we have our children who are ready, cleaning their environment so that we may get to start off with the new year. So I want to say that as an institution, we are very much ready to start off the year with the learners so that we hit the ground running to ensure that we cover the syllabus as is supposed to be covered. As a school, we want to say that we are ready with the 4 classrooms with an enrollment of 170 for our grade 9 children, and already the books are in school. So we are very much ready to start off the year.